Amen. Itikia amen. Sema tena amen. Asante. Leo tutakuwa na ibada fupi na tutakuwa na sadaka moja ya shukurani. Nikishamaliza mahubiri, basi andaa sadaka yako ya shukurani. Mashemasi wameshagawa bahasha. Kama hujapata basi utapata bahasha yako baadaye. Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya kwanza. Tukio la kuzaliwa kwa Yesu linazungukwa na mambo mengi sana, na ndio maana wanapenda wakati mwingine tunafanya Bible study mwaka mzima, mwezi mzima, angalau kuangalia baadhi ya matukio. Tunaangalia prophecies, tunaangalia nabii, tunaangalia matukio mengine prior to the birth of Jesus, kuzaliwa kwa Yohana Mbatizaji kimiujiza aliyetangulia kuiandaa njia. Lakini wakati Yesu anazaliwa pia kuna matukio kadha wa kadha yaliyokuwa yanatokea na kadhalika na kadhalika. Leo tutaangalia tu sehemu moja tupate mambo machache ya kujifunza. Tuanzie mstari wa 18, tutaendelea mpaka mstari wa 15 sura ya pili. Na anaweza kunisomea? Unaanza sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka mwisho, afu tutaendelea kusoma sura ya pili mpaka mstari wa 15. Karibu.
Mathayo 1 mstari wa 18. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. 9. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili itimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Emanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Naye Yusufu alipoamka katika usingizi, alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akamchukua mkewe, asimjue kamwe hata alipomzaa mwanaye, akamwita jina lake Yesu. Sura ya pili. Na Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao Kristo azaliwa wapi. Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, huu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Sura 7. Kisha Herode akawaita wale wa majusi faraghani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkisha kumwona nileteeni habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia. Tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwa mtoto. Nao walipoona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno.
Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Nao wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwa njia nyingine. 13. Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto, akasema, ondoka, umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri ukakae huko hata nikwambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. 14. Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri. Akakaa huko hadi alipokwisha Herode, ili litimie neno la Bwana kwa udugu wa nabii akisema, kutoka Misri nalimuita mwanangu. Ndipo Herode alipoona kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi, alighadhabika sana, akatuma watu akawaua watoto wote waume waliokuwa wako huko Bethlehemu na viungani mwake mote, tangu wenye miaka 2 na waliopungua, kwa muda ule uliohakikisha kwa wale mamajusi. Ndipo lilipotimia neno lililonenwa na nabii Yeremia akisema, sauti ilisikika Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawapo.
Amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Nikupe mambo matatu tunapokumbuka kuzaliwa kwa Yesu asubuhi hii ya leo. Kwamba kuzaliwa kwa Yesu si kuzaliwa kama kwa mwanadamu. Tunafahamu wote alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kabla Mariamu hajakaribiana na mumewe, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu akabeba mimba, ujauzito kama malaika alivyosema, Yesu akazaliwa. Sasa habari hii ina mambo mengi sana ya kuyatazama. Nataka leo tuangalie mambo matatu. La kwanza, tafuta kuwa mtu wa haki ili utumiwe na Mungu. Yusufu, Biblia inasema kwa alikuwa mtu wa haki, lakini haisemi kilichosababisha Mungu amheshimu, yaani haifafanui zaidi ya hapo. Lakini we can go behind, unaangalia lineage ile sura ya kwanza, mistari yote ile inazungumza habari za ukoo wa Bwana Yesu, kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu. Kwa wanataja Ibrahimu akamzaa Isaka na kuendelea. Mstari wa 12, na baada ya ule uhamisho wa Babeli, Yekonia akamzaa Shealtieli, Shealtieli akamzaa Zerubabeli, Zerubabeli akamzaa Abihudi, Abihudi akamzaa Eliakimu, Eliakimu akamzaa Azori, Azori akamzaa Sadoki, Sadoki akamzaa Akimu, Akimu akamzaa Eliudi, Eliudi akamzaa Eleazari, Eleazari akamzaa Matani, Matani akamzaa Yakobo. Majina mengine yanarudia, usifikiri ni mtu yule yule, ni mtu tofauti. Eleazari akamzaa Matani, Matani akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu aitwa Kristo. Unaona inagongana na Yakobo yule sura wa kitabu cha Mwanzo, yaani mtoto wa Isaka. Sio huyu, huyu ni mwingine, lakini majina yanagongana. Kwa hiyo unaona anasema Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo. Swali, lineage hapa ni ya Mariamu au ni ya Yusufu? Ya Yusufu. Kwa hiyo kama Mariamu asingechumbiwa na mtu mwenye sifa kama Yusufu, maanake asingequalify kumzaa Yesu. Kinachofanya Mariamu aqualify ni kwa sababu ya aina ya mtu aliyemchumbia. So ndiye Mungu alikuwa anamwangalia huyu atakayelea kilicho kitakatifu kwa ajili ya kusudi la Mungu kutimia duniani. Mtu wa haki. Alipoona mchumba wake au mke wake Ana mimba. Maandiko yanasema kwa kuwa alikuwa mtu wa haki, akaazimu kumwacha kwa siri. Aliheshimiwa na Mungu sababu ule moyo. Biblia inasema hakumjua Mariamu mpaka mtoto alipozaliwa. This young man must be different. Huyu sio kijana wa kawaida kama hawa akina Ndelema. Huyu ni kijana mwingine huyu. Ameoa, hakumjua mke mpaka mtoto alipozaliwa, mwaka mzima, na yuko naye anahangaika na ujauzito sio wa kwake. Nani kijana hapa atakubali kuoa mchumba ambaye ni mjamzito? Kama yuko anyoshe mkono. Yohana, mjamzito, alafu ujauzito wenyewe mtu asiyejulikana, bado unamchukua tu. Unaweza? Haiwezekani. Maandiko yanasema kwa kuwa alikuwa mtu wa haki. Tendo hili lilikuwa ni la aibu katika Israeli. Binti alipaswa kupigwa mawe hata kufa kwa sababu ameleta fedheha katika Israeli. Na Yusufu alilijua hili. Kwa hiyo anahangaika jinsi ya kumuokoa huyu aliyemkosea. Amenikosea ndiyo, lakini sitaki apate madhara. Mtu wa haki hapendi aibu ya mtu mwingine, hata kama ana sababu. Mtu wa haki harudishi kisasi, anazuia madhara ya mtu mwingine, hafurahii tabu ya mtu mwingine. Mtu wa haki anasamehe bila masharti. Mtu wa haki anakubali hasara, ametoa mahari, anakubali hasara kwa sababu ni mtu wa haki. Mtu wa haki ana imani na Mungu, anamwamini kwamba Mungu atafanya njia nyingine. Hana sababu ya yeye kufanya mabaya au kujibu sawa sana mwenzake alivyotenda. Mtu wa haki anamsikiliza Mungu. Mungu akamwambia usiogope kumchukua, ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Anasikiliza na anatii. Inauma ndiyo, lakini anasikiliza sauti ya Mungu, anatii, analinda dhamana aliyopewa na Mungu au jukumu na wajibu aliopewa na Mungu duniani. Yusufu alikuwa na sifa hizo. Biblia inasema alikuwa mtu wa haki. Akamchukua Mariamu wakati huo wa kuhesabiwa kwa watu, anakwenda Bethlehem kwao. Maandiko yanasema kwa sababu ya wageni, mkewe aliposhikwa na uchungu ikabidi aingie katika zizi la ng'ombe. Sasa wengine hamjaishi na wanyama hamfahamu. Hori ni kile chombo kinatengenezwa na miti, kinachongwa katikati, wanaweka chakula cha wanyama, ndipo akamtandikia hapa, akazaliwa mtoto. Maandiko yanasema kulikuwa na matukio mbalimbali. Porini kulikuwa na wachungaji wakapata ujumbe kwamba Yesu amezaliwa. Wakati huo huo kulikuwa na malaika wakiimba utukufu mbinguni, duniani amani kwa watu waliowaridhia. Wale wachungaji wakaacha mifugo wakaenda kumsujudia. Kwa kuzaliwa kwa Yesu au Yesu anahusika na watu wa madaraja ya aina zote. Lakini hapa tunaliona kundi la wataalamu wa nyota. Hili ni kundi la wasomi. Wasomi pia wanahusika na ujio wa Yesu duniani. Hawa waliona nyota ya mashariki ikawaongoza hiyo, lakini walipofika karibu na pale anapoishi mfalme Herode, wakaiacha nyota wakaingia kuulizia kwa mfalme Herode. Nataka nisisitize jambo hapa, ridhika kuongozwa na Mungu, usitafute njia zingine mbadala. That's my point. Wao wameongozwa na Mungu, nyota inawaongoza, Lakini wamefika hapa, wanaacha Mungu anachowaongoza nacho, wanaingia kuuliza kwa mfalme. Sasa huyu anayemuuliza ni adui. Maandiko yanasema, akasema hata mimi sijui, ndio nasikia kwenu. Basi nendeni mkaulize sana habari ya mtoto, na mkipata habari mje mniambie, na mimi nikamsujudie. Kwa hiyo wanaingia kuuliza mtu ambaye ni mjinga tu, ni puyuyu tu, hajui chochote. Yaani sana sana wameingia kumpa habari ambayo hakupaswa kuisikia. Ridhika kuongozwa na Mungu. Maandiko yanasema kwa sababu aliyemuuliza hajui chochote, yeye ndo anawaambia waende wakaulize, wampe habari. Yaani wanamuuliza mjinga. Walipotoka nje, maandiko tumeyasoma hapa, ile nyota ikaja. Ukiendelea kuongozwa na Mungu, Mungu ataendelea kukuongoza na kusema na wewe. Ukimuacha ili utafute njia zako za kukuongoza, Mungu ananyamaza. Utakapomrejea, anarejea tena kuendelea kusema na wewe. Nyota ikatokea tena, maandiko yanasema wakafurahi furaha kubwa mno. Ni ujinga, waliacha njia ya Mungu wakaingia kwa Herode, wamekosa majibu, wanatoka, nyota inakuja tena kuwaongoza mpaka pale Yesu alipozaliwa au alipo, ili wasikosee kufika wanakoenda. Ridhika kuongozwa na Mungu, usitafute njia mbadala, kwa sababu ukiacha njia ya Mungu, Mungu ananyamaza, ukimrejea anarejea. Jambo la mwisho, linda mtoto, linda mtoto, kimbiza mtoto, usipite njia ya Herode. Huwa nahubiri ujumbe wakati mwingine, usipitie njia ile. Maandiko yanasema Herode akadhamiria lazima amuue mtoto. Kwa hapa unawaona hawa mamajusi wamekwenda, wamemsujudia mtoto, wamemwona, wakatoa mane mane na uvumba, madini mbalimbali walizozipata katika mlima wa Seba. Wanapojiandaa kuondoka, wakatokewa na malaika usiku. Msipitie kwa Herode, maana yule mtu anataka kumdhuru mtoto. Pita njia nyingine. Ujumbe wangu, ulicho nacho ndani yako lazima ukilinde. Ni wajibu wako kulinda dhamana uliyopewa. Linda mtoto, linda wokovu, linda vipawa ambavyo Mungu ameviweka ndani yako. Hawakupita kwa Herode. Alipoona amedhihakiwa, akapanga kwenda kuua watoto wote katika Bethlehem. Maandiko yanasema Mungu akamtokea Yusufu, ondoka na mtoto, maana yule mbaya anakuja kumdhuru. Kwa Yusufu, kwa sababu ni mtu wa haki aliyeheshimiwa na Mungu na anasikia sauti ya Mungu, akamtokea, akaondoka na punda wake na mtoto kuelekea Misri. Maandiko yanasema mpaka alipokufa Herode, Mungu akamwambia Yusufu, rudi sasa Misri, Bethlehem au kwenu Galilaya, rudi tena Israeli, kwa sababu aliyetaka kumdhuru mtoto amekwisha kufa. Linda mtoto, linda amana uliyopewa, shika sana ulicho nacho, maana kuna mtu anataka kukichukua kukiharibu. Yusufu alifanya kazi hiyo, na mamajusi hawakupita kwa Herode, maanake walimdanganya. Maandiko yanasema akatoa amri watoto wote wachinjwe katika Bethlehem, wote kuanzia miaka 2 watoto wa kiume na kushuka chini. Na unabii ulishasema kwamba kuna kilio Rama, Raheli akiwalilia, sauti ilisikiwa Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawako. Herode kachinja watoto wote.
Ili ampate na Yesu humo ndani. Lakini anapochinja Yesu hayupo, amekimbizwa kwenda Misri. Kunyachinja chinja inapita, kimbiza mtoto. Usikae kizembe katika maisha ya imani haya. Kilicho ndani yako kitapotea. Hutafikia hatima ya maisha yako ya kiroho na kimwili kwa sababu kinawindwa. Ni wajibu wako, ni jukumu lako kulinda dhamana Mungu aliyokupa. Maana kipo kilio, maana yupo Herode. Yalitabiriwa, yaliandikwa kwamba kukawa na kilio au kutakuwa na kilio, kwa sababu Herode anamtafuta Yesu amchinje. Nimalizie, kusudi la Mungu haliwezi kuzuilika. Amina. Kusudi la Mungu haliwezi kuzuilika. Hasira ya Herode haiwezi kuzuia kusudi la Mungu. Mpango wa Mungu hauwezi kuzuilika na hasira ya Herode. Mungu anazo njia za kuwategemeza watoto wake. He will sustain you. He will keep you safe. He will help you. Ukiwa tayari kupokea msaada wake, atakusaidia. Tunaposherekea Krismasi ya mwaka huu, kumbuka mambo haya, usisahau. Ni muhimu sana, ni muhimu sana utimize wajibu wako. Tafuta kuwa mtu wa haki kama Yusufu. Jambo la pili, ongozwa na Mungu, usitafute njia mbadala. Kama wale mamajusi wakatafuta njia mbadala, wakaingia kwa mtu asiyehusika, kumbe mtu mwenyewe ni mbaya, anataka kumwangamiza mtoto. Jambo lingine, ulinde sana ulicho nacho na usipite njia ya hatari ambayo adui anataka kudhuru kilicho ndani yako. Mungu akubariki. Tusimame. Christmas huwa hatubiri sana. Amina. Nimemaliza.